Karibu Movie Recap Swahili, na leo nakwenda kuwaletea bonge la movie. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Movie inaanza na marafiki wawili, Antoine pamoja na Laurent, ambapo walikuwa wanaelekea kwenye mji mmoja hivi mdogo kwa ajili ya mapumziko ya wiki moja, wakiwa wao pamoja na watoto wao wawili. Hawa jamaa walikuwa ni single fathers, yani hawana wake, wanalea watoto wenyewe. Mtoto wa Antoine alikuwa anaitwa Luna, alikuwa na miaka 17, na mtoto wa Laurent alikuwa anaitwa Mary, ana miaka 20. Na kwa upande wa pili, Luna pamoja na Mary na wenyewe walikuwa ni marafiki sana. Basi wakawa wamefika kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa ni nyumba ya familia ya Antoine, na jamaa pale akataka kuwaonyesha familia yake nyumba, kwamba familia yake na nyumba kubwa nini, lakini wale mabinti wawili wala hata hawakushtuka wala hawakufurahia pale hata kidogo, kwa sababu kwanza kulikuwa hakuna network, jumba la zamani, kupanda gorofani mpaka hakuna lifti wala nini. Na walivyoingia chumbani, madogo wakakuta panya amefariki bwana, wakalalamika kweli, ambapo bwana Laurent akaichukua ile panya na kuanza kuwatishia bwana. Lakini haya madogo walikuwa wana mind sana, kwa sababu walikuwa wanataka sana network na hawawezi kabisa kuwasiliana na marafiki zao. Lakini Laurent akawaambia natakiwa muwe na furaha, hebu njooni hapa tucheze. Wakaanza kurukaruka pale, na huyu jamaa alikuwa ni baba fulani hivi mcheshi mwenye furaha muda wote, kuwafanya watoto wake wafurahi, akaa anafagia huku anacheza nini, si unajua tena. Lakini wakati muda huo Laurent na wale wasichana wakiendelea kucheza pale, Antoine yeye hakuweza kabisa ni kukaa karibu nao kwa sababu jamaa alikuwa na stress, alikuwa ametoka kuachana na mkewe, huku mwenzie yeye alishaachana na mkewe muda mrefu kidogo. Antoine akawa ameenda kukaa kwenye kaburi moja hivi la ndugu yake bwana, na hapo akawa amepata network. Akaenda kuambia wasichana kwamba jamani, pale kwenye kaburi lile kuna network, kama mnataka mkatafute network nendeni mkakae pale. Basi wale wasichana wakaenda moja kwa moja na kukaa pale kwenye ile kaburi bwana, wakaanza kupiga selfie nini huku wanatumia mtandao, yani mabinti bwana. Na baadaye bwana, walivyoingia mtandaoni bwana, wakagundua kwamba kuna party sehemu maeneo ya karibu bwana. Wakaenda kuambia wazazi wao kwamba baba, tunataka kwenda kwenye party nini. Laurent akamkubalia mwanae kwamba we unaweza ukaenda, lakini Antoine akasema mambo ya usiku hapana, hairuhusiwi. Lakini Laurent akasema tuwaruhusu tu bwana, wasirudi kabla ya saa 7 usiku, wahakikishe wamerudi mapema. Wale wasichana wakasema tutofanya hivyo, lakini si unajua tena sheria lazima zivunjwe kama kawaida. Na kwa bahati mbaya sasa hawa wasichana wawili wote, Luna mwenye miaka 17 na Mary mwenye miaka 20, wote walikuwa hawana wapenzi. Na kipindi hicho sasa walikuwa wanatafuta wapenzi bwana, na kila mmoja akiwa anatafuta mpenzi wa namna yake anayemjua yeye, si unajua tena mara ma six packs nini, videvu fulani hivi beberu. Sasa hawa mabinti walikuwa ni wauni sana bwana. Wakati wanaondoka pale walivaa vizuri, yani kikanisani kabisa. Akamwambia baba zao kwamba tunaenda tu mara moja kwa sababu ni party ya kawaida, sio party disco nini. Baba zao akamwambia haya poa bwana. Walivyoingia kwenye taxi sasa, hawa mademu wakaanza kubadilisha nguo na kuvaa nguo zao za zambi, unajua tena. Baadaye mabinti wakawa wamefika klabu, lakini huku nyuma baba zao wakiwa wanapiga story nini, wanasema watoto wetu wamekuwa bwana, waache wa enjoy maisha, si unajua. Lakini hawa jamaa pia walikuwa wako tofauti sana. Antoine yeye alikuwa anatamani yani kucontrol kila kitu kwa mtoto wake, lakini Laurent yeye sasa alikuwa hana mpango, yani waache wa enjoy maisha, wapambane na dunia, si unajua. Lakini bwana we, hawa mademu walipati sana kiasi kwamba wakasahau hadi muda wa kurudi nyumbani walioambiwa na baba zao, na washua walikasirika sana. Na muda ambao wamefika nyumbani sasa, baba zao walikuwa wamewakasirikia, lakini wao sasa wala walikuwa hawana habari, kwa sababu yani pombe ziliwajaa kichwani ile mbaya. Siku iliyofuata baba zao wakawa wamewasamea hao mabinti na wakawa wameamua kwenda kwenye waterfall, lakini Luna sasa hakutaka kwenda na baba yake kushuka kwenye huo mwamba bwana, ikabidi ashuke na Laurent. Lakini akati ameshuka mpaka kule chini na Laurent, dogo hisia zikampanda juu ya Laurent mshikaji. Na walipofika kwenye maji sasa, Laurent akawa anamsaidia mwanae kuvua nguo za kuogelea bwana. Lakini upande wa pili Luna akawa anajivua mwenyewe, lakini kwa makusudi yule bwana akamwonyesha nyonyo. Laurent bwana akapotezea bwana, na binti akaanza kumwangalia Laurent yani kimahaba sana yani. Ule usiku sasa hawa baba wawili na watoto wao walikuwa wanatembea mitaani sasa, lakini hawa mabinti wakaanza kuwatongoza baba zao kwamba wawaruhusu watoke out usiku ule. Wakati wanatembea sasa, Antoine akamwona mwanamke mmoja hivi yani mtu mzima mwenzie bwana. Mshua akatamani goma bwana. Na hapo sasa mshikaji ndo akaamua kwenda kuonana na ule mwanamke, alafu akawaruhusu watoto wake waende out, lakini kama Laurent ataenda nao bwana. Luna alifurahia kinoma ile issue, lakini Laurent yeye alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Kumbe dogo amemuelewa sana mshikaji. Na walipofika klabu, Luna akamwambia usiondoke bwana, tusubiri sisi hatutotumia muda mwingi. Lakini muda huo akiendelea pale, akakutana na mwanamke mwingine naye Wa umri wake, yani mtu mzima mwenzie. Wakaanza kuongea pale, wakaelewana bwana, wakaanza kucheza pale. Na wale mademu na wenyewe wakaenda wakakutana na vijana wenzao nini, wakaendelea kucheza mziki nini pale. Lakini Luna akamuona Laurent akiongea na yule mwanamke huku wakicheza cheza mziki nini. Dogo akapata wivu bwana. Dogo akajifanya amelewa vibaya, akamfuata Laurent pale na kumwambia Laurent kwamba mimi nataka kwenda nyumbani bwana, naomba unirudishe nyumbani peke yangu. Lakini Laurent sasa naye alikuwa amenogewa, akawa anakataa bwana, mimi sitaki kwenda. Lakini jamaa alikuwa hana cha kufanya, ikabidi tu amuage yule mtu mzima mwenzie na kumchukua Luna na kutoka naye. Mary naye alikuwa hataki kuondoka sasa. Sasa Mary akamwomba Luna kwamba aisee, Luna, ninakuomba mzugezuge mshua hapa, mimi nitoke na yule mshikaji ninayecheza naye pale, yani nimemkubali sana yule jamaa. Sasa Luna naye akasema hii si ndo chance sasa. Akamruhusu bwana Mary akasema. Lakini upande wa pili sasa Antoine naye alikuwa yuko kwenye date sasa na yule mwanamke mtu mzima mwenzie. Wakapiga story sana pale yani, na Antoine akamwambia anampenda sana yule mwanamke. Lakini upande wa pili sasa jamaa wakaongeza pombe kidogo. Laurent pamoja na Luna bwana wakaanza kucheza mziki pale vibaya mno. Wakanogewa pale, wakadensi vibaya mno, wakadensi sana yani. Baadaye wakaenda beach bwana. Yani dogo anamrubuni mshua mpaka anampeleka beach. Laurent anataka kukaa chini kwenye mchanga nini apumzike, ale upepo wa bahari. Lakini Luna sasa anamzingua mshua kwamba waingie kuogelea bwana. Dogo akaanza kuchojoa, akachojoa nguo zote rafiki yangu. Na dogo akaanza kumtamanisha mshua bwana, akavua kila kitu. Laurent akamwambia wewe hebu vaa nguo bwana. Lakini dogo akamrubuni sana mshua bwana, mpaka na yeye akavua nguo bwana, akaingia kwenye maji kuogelea chap yani kwa haraka. Laurent alijaribu jaribu kumkatalia, lakini Luna bwana alimlazimisha sana mzee. Basi Laurent akaingia kwenye maji akiwa amevaa boksa yake tu, lakini dogo bwana akataka kumvua ile boksa na yenyewe. Mshikaji akaanza kukafukuza fukuza na kasukuma, lakini kabinti kakamlukia mshua bwana, kakaanza kumnyonya rafiki yangu, kumnyonya mate. Si unajua tena mabinti wa siku hizi ni wapuuzi. Laurent akakasukuma na kuanza kumind bwana, akatoka kwenye maji. Mbona unafanya mambo ya kipuuzi wewe? Luna akamkimbilia na kumwanza kumwambia naomba unisamee, sijafanya makusudi. Akaanza kusingizia wazazi wake kwamba wamemuaffect baada ya kuachana, kitu ambacho sasa Laurent kwa sababu alikuwa na moyo mzuri akaanza kumcomfort pale dogo, anamwambia basi pole, tulie, lakini hupaswi kufanya hivi ambavyo unafanya. Lakini utulivu wa Laurent sasa ukamfanya dogo apate confidence zaidi na kujiachia zaidi. Sasa dogo akaanza kujilazimisha kwa mshua bwana. Baadaye dogo akamchumu mshua tena. Laurent bana akaishiwa nguvu, tunajua tena wanaume na wenyewe bwana. Sio akajikuta tayari dogo amepasua yai kwa mshua rafiki. Na dogo akamwambia ninakupenda sana Laurent na nataka uwe mpenzi wangu. Na hapo sasa Laurent ndo akajua kwamba aisee, udogo anakonipeleka ni pabaya. Laurent ikabidi amchukue Luna moja kwa moja mpaka nyumbani bwana. Alipofika nyumbani akamkuta Antoine akiwa ameshika bunduki bwana. Lakini lengo la ile bunduki alikuwa kumtungua Laurent kwa sababu alikuwa hajui kinachoendelea. Kumbe kulikuwa kuna mafisi bwana wanatembea karibu na nyumba. Sasa akawa anawakimbiza na ile mashine bwana. Lakini jamaa alikuwa na wasiwasi. Unajua ukifanya kosa hata kama mtu hajakushtukia, unajikuta unajishtukia mwenyewe. Asubuhi sasa Laurent akiwa chooni anapiga mswaki bwana. Ghafla Luna akatokea bwana na kuanza kumkisi ghafla. Jamaa akakasukuma na kukafukuza nje rafiki yangu. Akati anapata breakfast, Antoine yeye alikuwa hajui chochote kinachoendelea wala hata alikuwa hawazi. Lakini Mary mtoto wake na Laurent alishtukia, alihisi kama kuna kitu hakiko sawa kati ya baba yake na yule binti. Baadaye sasa familia hiyo ikawa zimeenda bichi bwana. Lakini dogo alivyomuona Laurent akaona amekuja bebe tena, akamwambia naomba unipake mafuta mgongoni. Laurent akasema kwa nini usimwambie baba yako? Lakini baba mtu akasema mimi sitaki kazi za kipuuzi hizo. Sasa Laurent angefanyaje? Ikabidi amsaidie tu, akampaka mafuta mgongoni nini. Ingawa jamaa hata alikuwa afurahii hilo kitendo, lakini ikabidi tu afanye. Sasa Luna alivyokuwa mpuuzi bwana, akati jamaa anapaka mafuta kakamshika mkono bwana, kakaanza kuupeleka mkono kwenye kalio bwana, mbele ya baba yake, kitu ambacho kimemfanya Laurent ainuke chap akimbie. Laurent akaamua kwenda kujifanya anaenda kuogelea bwana. Luna akamfuata kwenye maji bwana. Huyu dogo alikuwa mpuuzi rafiki yangu. Laurent akawa anaenda sehemu ambayo maji marefu kabisa, lakini binti anaenda tu anamfuata. Kwa sababu sauti zilikuwa hazisikiki kule, dogo anamwambia Laurent nakupenda sana Laurent, lakini Laurent anamkatalia, wanabishana sana sana sana. Na Laurent alikuwa anakazana kwambia hebu ondoka niache mimi, anakafokea sana, lakini kadogo akasikii rafiki yangu. Kumbuka huyu mtoto ana miaka 17 tu. Lakini wakiwa bichi, Mary akimwangalia baba yake na yule dogo, aligundua kabisa kuna kitu kinaendelea ambacho hakiko sawa, kwa sababu alimuona baba yake akifoka kule kwenye maji. Na ilipofika usiku sasa, Laurent akagombana na mtoto wake. Mtoto wake alikuwa analazimisha kwenda out, baba yake anamkataza. Dogo akaondoka mwenyewe akamwacha Luna. Na hapo Luna akaamua kutumia hiyo kama advantage bwana. Akaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa Laurent na kutaka kulala na Laurent. Laurent alikataa akasema usilale na mimi bwana, lakini dogo akamwambia usipolala na mimi napiga kelele. Basi Laurent ikabidi akubali tu bwana. Bwana wakalala mpaka asubuhi rafiki yangu. Na ilipofika asubuhi Laurent akashtuka sana. Jamaa alihofia sana kwa sababu mwanae yamkini angekuja na kuwakuta wakiwa wamelaliana mle ndani rafiki yangu. Akamwambia haya, nenda sasa hivi, ondoka. Na Luna sasa alikuwa na uhakika kabisa kwamba Laurent anampenda na yeye, na akamwambia kwamba siondoki mpaka uniambie unanipenda kama ambavyo mimi nakupenda wewe. Jamaa ikabidi tu aseme haya sawa, mimi nakupenda pia, ili tu kuepusha majanga rafiki yangu. Na hapo sasa Luna akaamua kuchomoka kule chumbani, lakini kwa ubaya sasa ile anachomoka tu, kumbe ndo muda huo sasa Mary naye anarudi kutoka klabu mwana. Luna akajitahidi kujitaka kujielezea kwa rafiki yake, lakini rafiki yake akasema sitaki kabisa kusikia chochote kinachoendelea kati yetu, kwa sababu bado kulikuwa hakujaacha vizuri. Mary yeye akaamua alale sebureni na kumwacha Luna alale peke yake kule chumbani kwao. Ilipofika asubuhi sasa, Antoine naye ameamka, akamkuta Mary amelala kwenye kiti. Akamwambia kwa nini umelala hapa? Dogo akamjibu kwa jeuri sana, kitu kilichomfanya Antoine naye mind akaenda kwa baba yake na kumwambia bwana, mfundishe mwanao tabia nzuri, anajibu ovyo ovyo na nimemkuta amelala sebuleni. Oya, Laurent akashtuka, nadhani huyu amejua kinachoendelea. Na Laurent akajua siwezi kuongea chochote hapa, na mimi nalala na mtoto wa huyu jamaa, sijui nitafanyaje sasa. Ile jioni wakawa wameenda beach bwana. Luna akamuomba babake, baba naomba tukodi jet skis, yale mapikipiki ya kwenye maji ya. Lakini babake alikuwa hana leseni na mtu mwenye leseni ni Laurent. Pabaya hapo. Na hapo Antoine sasa akamuomba jamaa amchukue mwanae kwenye mapikipiki yale. Lakini Laurent alikuwa hajashtukia bado bwana. Kumbe ulikuwa mtego wa binti bwana. Bwana we, jamaa alivyoliondoa tu dude dogo akaanza kumtumia mshua rafiki yangu, anashika kiuno nini. Laurent bwana akasema achana nayo bwana, akaendelea kuenjoy tu huku akiendesha lile pikipiki bwana. Lakini huku nje mtoto wake Mary alikuwa anaona kila kitu kinachoendelea kule na baba yake. Usiku sasa, akati wametulia wanacheza zao karata nini, Luna kama kawaida yake mbele ya baba yake rafiki yangu akaanza kupitisha mguu chini ya kiti na kumgusagusa mshikaji. Lakini kwa bahati mbaya Mary akawa ameshtukia bwana. Mary akaaga pale na kwambia mimi naenda kulala, kwa sababu alikuwa amemind bwana. Antoine naye akasema na mimi naenda kulala bwana. Wakawaacha hao wawili peke yao sebureni rafiki yangu. Unajua nini kitatokea sasa hapo? Oya, Luna aliluka bwana na kumlukia mshua na kwenda kumkisi rafiki yangu. Jamaa akamkataza, hebu acha basi. Na baada ya kukatazwa na Laurent, dogo akaenda kulia sana. Akaamka baadaye akaenda kumwambia baba yake chumbani kwake, baba, nimeumizwa sana na mtu ninayempenda sana. Baba yake akamwambia, ni nani wewe unayempenda sana aliyekuumiza mwanangu? Lakini Antoine akashtuka bwana baada ya kusikia mtu anayependwa na mwanae ni mtu mwenye miaka 45. Antoine akamind bwana, akashuka gorofani na kwenda kukutana na rafiki yake Laurent na kumwambia, aiseti, mwanangu analala na mwanaume wa miaka 45. Na alipokutana asubuhi, anamwambia Laurent kwamba naomba unisaidie rafiki yangu kumtafuta huyo mtu. Lakini Laurent anamwambia hapana, hebu achana nayo mama, mwache mtoto wako. Akitulia kabisa, kila kitu kikikaa sawa, akikwambia hapo ndo utajua nini cha kufanya. Lakini mshua sasa akaanza kuhangaika kumtafuta ni nani anayetoka na mwanae. Akamuuliza mwanae, mwanae akamwambia siwezi kukwambia ni nani. Jamaa akachukua simu ya mtoto wake ili aihaki ajue ni nani, lakini akashindwa rafiki yangu. Siku moja sasa wakiwa wamekaa kwenye restaurant, akaona simu ya mtoto wake bwana, akataka kutoa password lakini akashindwa. Lakini hapo sasa jamaa idea ikamjia, akamwambia Laurent, ninakuomba utoke out na mwanangu ukamleweshe alewe, alafu mchokonoe chokonoe akwambie ni nani ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Yaani kwa bahati mbaya jamaa alikuwa hajui kwamba huyu anayemtuma ili akamchokonoe mwanae ndiye anayekula mwanae. Aisee, patamu hapo. Laurent alijaribu kukataa sana, lakini alikuwa hana namna bwana, ikabidi akubali tu rafiki yangu. Usiku ule basi ikabidi jamaa aende out na Luna. Wakakaa kwenye mgahawa nini, wakaanza kupiga msosi. Na muda huo sasa Laurent akaanza kumwambia bwana, tafadhali naomba leo iwe mara ya mwisho kati yangu mimi na wewe. Lakini dogo akamwambia siwezi nikakuacha wewe, na nina picha hii hapa, ukiniacha na ishare hii na baba yangu. Kawa aisee ndo mtego kwa mshikaji rafiki. Walivyorudi usiku wakamkuta tena mshua nje bwana na bunduki yake akiwafukuza fisi tena kule nje. Muda huo huo bila kuchelewesha, mshua akaanza kumuuliza Laurent, niambie, umeweza kumchokonoa huyu binti? Amekwambia chochote? Jamaa akamwambia kwa kweli nimejua ni yule DJ pale club. Oh, mshua alimind sana, akaenda moja kwa moja mpaka club usiku ule ule bila kupoteza muda. Akamchukua DJ mpaka chooni rafiki yangu, akaenda kumbana kule, akamtandika sana na alikuwa hampi nafasi yoyote ya kuongea bwana. Lakini baadaye yule DJ akamwambia bwana, mimi mtu wa upinde. Kumbe yule DJ bwana alikuwa chakula bwana. Ilipofika asubuhi, Laurent akaenda kwa mtoto wake na kumwambia kwamba naomba unisamehe kilichotokea, lakini mtoto wake hakutaka kabisa kusikia chochote kutoka kwa baba yake. Baba yake kila akitaka kujielezea, lakini dogo hampi nafasi baba yake kujielezea kwa sababu aliona kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Muda mwingine Antoine, Laurent pamoja na marafiki zao wengine wakawa wanaenda kuwinda kwenye pori la karibu na pale. Na wakiwa huko porini bwana, Antoine pia akawa na mind kwamba ni nani huyo anayetoka na mwanangu bwana. Laurent akamshinda bwana, akasema sasa mimi ngoja niongee ukweli tu. Da, Se. Laurent akamwambia bwana yote yaliyotokea. Oya, Mshua alikasirika vibaya. Baada ya kumtungua na risasi, jamaa akaona aanze kumtandika ngumi bwana. Wakagombana kweli pale. Baada ya kumaliza mawindo bwana, muda wa kuondoka ulipofika sasa, marafiki zao wakawa wanamuuliza Laurent yuko wapi? Anasema Laurent yeye aliamua kuondoka mapema. Kumbe jamaa amemwacha polini rafiki yake. Lakini huku nyumbani sasa, Runa pamoja na Mary wakayaongea yote na Runa akamwomba msamaha sana rafiki yake. Mary akamwambia usijali rafiki yangu, mimi nimeshakusamehe. Wewe sio mtu mzima kama baba yangu. Baba yangu haitakiwa kujua kwamba anachokifanya ni kitu kibaya. Wakawa wamesameheana pale na wakaendelea na maisha yao pale. Lakini Laurent alipofika nyumbani akaanza kupaki begi lake bwana, na anataka kusepa. Lakini kwa bahati mbaya akajikuta amelala mpaka asubuhi. Alitaka aondoke usiku ule ule, lakini akalala mpaka asubuhi. Na anatoka nje akakuta Antoine amekaa nje ya mlango bwana. Na akiangalia anakuta watoto wao sasa wametoka klabu, wote wana furaha tu ya. Luna akaona washua wakiwa na makovu usoni, akauliza ni nini kimetokea. Antoine sasa kabidi apotezee tu na kumwambia kuna utelezi kule polini, sasa mimi nilianguka nikaumia. Lakini hapo sasa watu wote wakasmile pale nini. Mshua akaamua kumwacha mwanaye aendelee kula raha na mshikaji wake naye aendelee kuonja vitu vibichi bwana. Si unajua tena damchanga rafiki yangu. Basi movie yetu ikawa imeisha. Runa pamoja na Laurent wakaendelea kula raha. Mshua pamoja na mtoto wake Laurent walikuwa hawana habari tena, wakawa wamewaacha waendelee kuenjoy. Usisahau kusubscribe.